Kwa hivyo elimu ni nini kwanza? Elimu ni nini? Maana elimu niambie. Wewe umesikia elimu ni nini kabla hatujaanza kusoma? Elimu ni nini? Ukiuliza elimu, hujawahi sikia neno elimu kutoka shule ya msingi? Maana elimu ni nini? Je, maana elimu ni? Neno hili ni jipya kwako? Na mbona hutaki kusema? Tusome basi ufahamu. Tusome ufahamu huo wa elimu. Ni dhahiri.
Ni dhahiri kabisa kuwa elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Elimu ya ujuzi na maarifa humfaidi mtu kwa kila njia: kiuchumi, kisayansi, katika utafiti wa aina tofauti tofauti na kwa kuinafidhi jamii kwa jumla. Bila elimu, maendeleo hayawezi kupatikana kamwe. Kuyatarajia ni kama kutumaini kupata kitu kwenye ombwe tupu. Binadamu si kibonge au kidude kinachoweza kukaa bila chakula. Mawasiliano na uhusiano kati yake na mazingira. Bila elimu, matatizo chungu nzima yatamkumba mwanadamu. Mifano ya matatizo haya ni kama vile ukosefu wa vyakula, hali duni ya mawasiliano, mmomonyoko wa udongo na hali nyingine za kuhuzunisha na kuaibisha. Mali asili yaweza kutumika tu iwapo pana ujuzi. Mito, misitu na madini ni vitu ambavyo vinaweza kurahisisha mno maisha ya mwananchi vikitumiwa kwa ujuzi. Kwa mujibu wa ukweli huu, kujua kusoma na kuandika, ambacho ndicho kiini cha elimu, ni jambo la lazima katika maisha. Elimu hurahisisha mawasiliano. Uwezo wa kupashana habari hutegemea ujuzi. Mawasiliano ni ya njia nyingi tofauti kama vile simu, barua, telegramu na njia nyingine. Nchi isiyo na mawasiliano bora ni kama jangwa lisilopitika. Kwa vile kila habari hugeuza hali fulani ya maisha. Bila ujuzi wa kusoma na kuandika, mawasiliano hayawezekani. Maandishi mengi huwa na uzito wa maana na mtu yeyote asiyejua kusoma na kuelewa hawezi kunufaika kwa maandishi ilhali ajue kuyasoma, aelewe na kutimiza wajibu wake wa ujenzi wa taifa. Wahenga walisema, fumbato mfumbie mjinga, mwerevu huling'amua. Kwani mwenye macho haambiwi tazama. Ni wazi kwamba mwenye ujuzi wa kusoma na kuandika ndiye atakayeelewa mawazo ya mwenzake yaliyoandikwa na kuyatumia katika harakati za ujenzi wa taifa. Shuleni, wanafunzi hufunzwa kusoma na kuandika kusudi waweze kuchambua maandishi tofauti ili wawe na uwezo wa kujitegemea wenyewe kimaarifa. Kwa kuchambua maandishi tofauti, wanafunzi huelewa yale yafaayo na yasiyofaa katika jamii kwa kutumia mifano mizuri au mibaya ya wahusika katika kazi ya sanaa. Kwa njia hii, wanafunzi hupima kila hali kwa makini, yaani huwaza na kuwazua kabla ya kukata shauri kutenda lililo bora na la kuleta maendeleo. Katika ulimwengu wa biashara, kujua kusoma na kuandika ni jambo muhimu kwa vile mfanyabiashara ni lazima achemshe bongo ili kazi yake isidhoofike na mwishowe aangamie kifedha. Ni lazima biashara itunzwe Huchangia ufanisi katika nchi kwa jumla. Kwa maana haba na haba hujaza kibaba. Kupitia kwa utafiti katika nyanja tofauti, wanasayansi huwahudumia wananchi kwa njia nyingi madhubuti. Bila ujuzi wa kusoma na kuandika, watafiti, marubani, manahodha, madaktari na wahandisi na wenye taalamu nyingine hawawezi kupatikana. Kila mjuzi huwa na jukumu lake katika kuchangia maendeleo nchini. Ni lazima mhandisi arekebishe mitambo, daktari atibu watu, nahodha aongoze chombo na mwalimu afundishe. Wote wanahitaji elimu. Kwa mujibu wa hali hizi zote, ni dhahiri kuwa ujuzi wa kusoma na kuandika ni jambo la lazima iwapo vikwazo katika ujenzi wa taifa vitaondolewa ili tupige hatua kubwa kimaendeleo.
Vizuri. Tusome maelezo ya msamiati.
Maelezo ya msamiati: maarifa, utambuzi, werevu, hekima au busara. Kuinafidhi, kuitunza, kuifaa, kuisaidia. Kidude, kidumbwasha, kigongo, kitu kisicho na jina halisi. Kupashana, kupokezana, kupatiana. Fumbato, fumbo, suala gumu, kitendawili. Sanaa, mitungo, ubunifu, uwasilishaji wa habari kwa picha. Madhubuti, muhimu, maalumu, maarufu. Wahandisi, mafundi wa mitambo, warekebishaji, injinia.
Vizuri. Je, elimu ina faida gani kwa mtu? Elimu ina humfaidi mtu kwa njia mbalimbali kama vile kiuchumi, kisayansi, kiutafiti. Pia unaweza kusema elimu ndiyo msingi wa maendeleo ya maarifa. Si ni sawa? Majibu hayo yote ni sahihi. Taja aina nne za shida zinazoweza kumkumba mtu kutokana na ukosefu wa elimu. Naam. Ukosefu wa kazi.
Hali duni ya mawasiliano.
Hali duni ya mawasiliano vizuri.
Ukosefu wa vyakula.
Vizuri.
Ukosefu wa maelekeo.
Vizuri kabisa. Naam.
Mmomonyoko wa udongo.
Mmomonyoko wa udongo unajua hauko pale. Sijui mmomonyoko wa udongo utakuwaje kama una ndio uko. Uko kabisa. Si ni sawa? Kwa hivyo kuna mawasiliano duni, matumizi duni ya maliasili. Maliasili ni ile mali ambayo sisi tunazua katika nchi yetu. Ukosefu wa maarifa ya kujipatia vyakula au ukosefu wa vyakula, kutonufaika kutokana na maandishi, kutofaidi uhondo wa sanaa na uandishi fasihi na mafunzo, na pia mmomonyoko wa udongo. Tatu, ni nini hasa kiini cha elimu?
Ndiyo msingi wa maendeleo.
Ndio msingi wa maendeleo. Vizuri, jibu ndio hilo. Kiini cha kusoma. Kiini ni pale unaambiwa genesis kwa Kiingereza of education ni nini? Ni kusoma na kuandika ili kurahisisha maisha kwa kutegemea ujuzi huo kukabili na kutatua matatizo maishani. Kwa hivyo unafunzwa namna ya kufanya nini? Kusoma na kufanya nini? Na kuandika. Kisha unatumia ujuzi huo kutatua matatizo ambayo yanakupitia kwenye maisha. Unaitatua kwa nini? Kwa urahisi unatatua yale na kuwezesha kutatua yale matatizo. Nne, eleza maana kamili ya mawasiliano na utaje mifano minne. Mawasiliano ni
Upashanaji wa habari kwa njia mbalimbali.
vizuri, kupashana habari miongoni mwa watu au kupokezana habari miongoni mwa watu. Na kuna mifano minne ya mawasiliano. Nyosha mkono. Naam.
Simu.
Simu, barua, television, telegramu, redio.
Telegramu.
Vizuri. Kwa hivyo utaongezea zile hujasikia: simu, barua, telegramu, mazungumzo ya ana kwa ana.
Tano, mwandishi anamaanisha nini anapoitumia methali fumbato mfumbie mjinga mwerevu uling'amua? Yaani inaashiria mtu asiyejua mambo. Hata akiambiwa mambo madogo tu hawezi akayaelewa. Au nini umeandika nini?
Asiyejua kusoma na kuelewa hawezi kunufaika kupitia kwa maandishi, bali ajuaye atasoma, aelewe na kutimiza wajibu wake wa ujenzi wa taifa.
Vizuri. Hiyo nimekubali kabisa. Kwa hivyo iwapo hujui kusoma na kuandika, huwezi ukafanya nini? Hata kitu kidogo tu kitakufanya nini? Kitakukwaza. Lakini iwapo wewe una ujuzi na maarifa, hata ukikabiliana na matatizo aina gani au vitu kubwa namna gani, hata si vitu, mambo ambayo yanakukwaza, yawe unayaona yakiwa yamekithiri namna gani, utaweza kufanya nini? Kuyatatua.
Mwalimu, umeandika.
Andika.
Unaweza kumpumbaza au kumdanganya mpumbavu, kwani kama sio mwerevu hawezi akaelewa.
Wakaelewa. Kwa hivyo mfumbie mjinga mwerevu ling'amua. Wewe umeeleza ile maana ya juu tu na ni sawa bado. Na nitaitikia maana ya juu. Kuna mwingine ameandika tofauti. Haya, vizuri. Daktari hufanya kazi ya kutibu wagonjwa. Rubani hufanya nini? Huendesha ndege. Je, watu wafuatao hufanya kazi gani? Mhazili. Naam.
Mtu anayetunza barua na majalada ya ofisi na kuandika kwa mashine.
Vizuri. Mhazili anaitwa pia sekretari. Ni anayetunza barua na majalada ofisini na vile alivyosema. Mwashi. Mwashi upande huu. Mwashi hapa mbele, mwashi. Naam.
Fundi wa kujenga nyumba kwa mawe na matofali.
Vizuri, anajenga nyumba kwa mawe fundi. Seremala. Umezungumza sana. Naam. Ni wewe?
Fundi wa kuranda na kutengeneza samani mbao au miti.
Vizuri, anatengeneza vitu kwa mbao. Da, tumepewa nani? Msusi. Nani hajazungumza? Naam. Ni wewe msusi eh.
Mtu anayesuka.
Anasuka nywele. Dobi. Dobi, dobi. Nani hajazungumza leo hapa?
Mtu anayefanya kazi ya kufua na kupiga pasi nguo za watu.
Kufua na kupiga pasi nguo za watu. Aha. Serehagi, serehagi. Naam, huko nyuma umeandika nini serehagi?
Kitu cha kusiaga mahindi.
Hapana, ulikuwa unapaswa, unajua ulitumia kamusi ukaangalia maana ile ulipata ya kwanza. Na hapa tumeambiwa hawa watu wanafanya kazi gani, hukuangalia maana ya pili ambayo ni mtu. Si ni sawa? Wakati mwingine usisahau. Naam.
Mtu wa pili baada ya nahodha anayesimamia maabara.
Ni mtu wa pili baada ya nahodha, au unaweza kusema mdogo wa nahodha anayesimamia mabaharia chomboni. Kutoka pale mzega mzega, mzega mzega. Aha.
Uchukuaji wa mizigo kwenye mzigo.
Mzega mzega unasema ni mchuuzi wa maji kwenye chombo kiitwacho mzega. Yaani anayechukua hiyo mizigo kwenye chombo kiitwacho nini? Mzega. Sonara. Sonara, naam. Yote aseme.
Fundi wa kufua vitu vya madini ya thamani.
Madini ya thamani, au unasema unaweza kusema ni nani?
Fundi wa kutengeneza vitu vya mapambo.
Au mfuaji wa dhahabu. Vitu vya mapambo ni sawa. Au mfuaji wa dhahabu. Unajua tu ni yale madini. Kisha pale umepewa mpangazi. Mpangazi, naam.
Mtu ambaye hufanya kazi ya kubeba mizigo au
Vizuri. Mpangazi anaitwa hamali. Kazi yake ni kubeba nini? Mizigo.
mchukuzi.
Uchukuzi, sawa. Eleza msamiati huu kama ulivyotumika katika kifungu.
Madini ni mawe yenye thamani. Umeandika nini? Hivyo.
Ndiyo.
Ni mawe yenye thamani, kitu chenye thamani ni sawa, ni kitu kimoja hicho.
Thamani.
Naam.
Kitu kinachochimbwa ardhini.
Si ndio? Ni kitu bado kinachimbwa. Madini yanachimbwa ardhini, si ndio? Harakati, shughuli, umeandika nini tena?
Shughuli za kazi.
Jitihada, sawa. Ukaandika tena mujibu, kulingana. Mujibu ni kulingana. Kusudi kwa ajili au ili. Kwa ajili au ili. Ukiandika ili au kwa ajili ni sawa. Ombwe, kitu chenye uwazi wa
Mahali ambapo hapana kitu.
susome, huyo anasoma uwazi.
Uwazi wa kitu au mahali ambapo hapana kitu.
Mahali ambapo pana kitu, kitu kitupu tu, hata ungesema kitu kitupu ni sawa. Kuchambua ni kuchunguza kwa makini au nini umesema kwa makini? Kufanya nini kwa makini? Umeandika kuchambua ni nini?
Kueleza kwa makini.
Kueleza kwa makini. Kama tukifika kidato cha tatu utaanza kuchambua zile hadithi. Jadilianeni darasani kuhusu mada elimu ndiyo nguzo ya maendeleo nchini. Tutafanya hivyo baadaye.